Woza woza, confirm kama umesubscribe. Khalif Kairo alikuja akasema amekuwa acquitted na sasa yeye ni a free man. Mkorada Khalif Kairo amekuwa na mangori, mangori za fraud, mangori za obtaining money through false pretense. Yaani hizo mangori zimekuwa zinamwandama mpaka Khalif Kairo mazee, kuna time amedoze ndani mwezi jamu. Yaani hizo kesi zimekuwa ni serious hiyo design. Sasa Khalif Kairo after vile alikuja akasema amekuwa acquitted. Acquitted ni jina mi ndasema sikuwa naelewa acquitted, hata sikuwa najua acquitted inamaanisha nini, ni kuisikia tu nilikuwa naisikia naisikianga. So nikiangalia hapa hivi from Google, to be acquitted means a court has formally declared a person not to be guilty of a criminal charge. So according to Kairo alikuwa acquitted, so inamaanisha koti haikumfind guilty of any criminal charge. Lakini sasa kuna story ingine ina emerge, na hii story ina emerge ni ati Khalif Kairo alilipa 5.9 million to two clients wenye walikuwa wamempeleka ndani, ndio hiyo kesi ikaondolewa. Unanipata? Ukumbuke acquitted inafaa ukue, yani koti imeona hauna makosa. So nikuulize, kama Kairo alilipa 5.9 million ndio kesi iondolewe, si inamaanisha basi aliconfirm kukuwa guilty? Unanipata? Akisha confirm kukuwa guilty inamaanisha wasee sasa wata shop na yeye ama itakuwa ni aje? But unajua hiyo swali nimekuwa na watu wanauliza, watu wanasema kama ameconfirm yeye ni guilty amefanya vibaya mazee. Unajuanga wanaume wanakuanga na ile story ya hakuna kukubali, hata upatwe kwa site mazee, ndio umekamata tuseme ni shori mwingine na dem yako uko zile is this me? Yani hakuna cha kukubali. Na sasa Khalif Kairo kama amelipa 5.9 million only means that amekubali alikuwa amechukua maganji za wasee amewakanja. Lakini hata akiwakanjanga kuna kesi moja naona imebaki, yani hajaweza kukanja wote. So headline iko hapa hivi inasoma Khalif Kairo amelipa 5.9 million, hiyo ikaenda, lakini sasa kuna kesi ingine moja yenye imebaki. But either Khalif Kairo jo mazee, mimi namuwish tu all the best. The same way vile amekazana kazana na hawa watu wawili akaweza kuwalipa 5.9 million, iko tu sawa. Unajua Khalif Kairo mazee, hiyo kukua ndani mimi unajua najuanga tu mtu anaweza kuweka ndani ni mtu mwenye anaweza kakumali. Unacheki uzuri ya Kairo ni finally amekuja akalipa. Unajua saa nikisema si ati na msifu sababu kama ameconfirm ni kama amelipa inamaanisha alikuwa guilty, yani ameconfirm alikuwa ameingia na doza wasee. Kitu nasema ni kuna watu wengine wanaingianga ingianga na doza wasee kabisa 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 na hata hawalipi kabisa, but wacheki msee kama Kairo amelipa. Sasa from now Kairo anafaa aende direction gani? Kuna history ya podcast. Unajua Kairo mazee ni msee anapenda podcasting world design nyingine mbaya. In fact sasa Kairo kwanza anasemanga ndio biashara yake izoze, lazima akuwe anapiganga podcast. Kupiga podcast ni kitu poa. Si kuna hii podcast ya Ubazenga inaitangwa Conversations, big up Joe. Kuna podcast ya Wairegi. Kama Khalif Kairo anaweza kuwa anataka sana kupiga podcast, naweza muadvise mazee, sababu yeye ni mtu anajua kubonga, ni mtu anajua kujiexpress. Mi hata napenda sana kuwatch YouTube channel yake mazee, akipiga hizo ma road trip hizo, anatokanga hapa sijui anaenda Nanyuki, yani una get tu kitu yenye nasema inaweza kuwa poa sana. Lakini saa penye na feeling Khalif Kairo ana bunch ni mahali anaenda kwa podcast alafu anaanza clout chasing. Unajua difference ya Khalif Kairo na wasanii wengine, now that yeye pia ni msanii, si ni podcaster, yeye ni business person. Khalif Kairo sio artist. Yani unajua ukiangalia msee kama Pozze na Khalif Kairo wako na difference ingine big sana. Khalif Kairo yeye hahitaji clout, sababu hii clout, unajua saa shida ya publicity inakuanga publicity zingine zinaweza kuwa ngori, kama hii yenye amepata saa hizi hii ya wasee kusema ameingia ingia na madoo zao, yani hiyo ni publicity mbaya, hiyo ni clout mbaya. Na unacheki hiyo, mtu kama Khalif Kairo yeye inamchomea, lakini mtu kama Pozze akaweza itwa show mahali akose hata kwenda, hiyo clout anaweza kuja aeleze vitu zingine. But yani unacheki mtu kama Khalif Kairo mazee, kama ikikam kwa story ya kwenda kubonga podcasting na kwenda ma interview, strictly keep it business. Yani keep it business, business strictly. Hakuna ati oh, uko na girlfriends wa gani. Najua hizo ni vitu zinapatia Kairo dopamine. Kairo mazee, usifocus na hizo vitu. Hakuna cha oh, ati uko na demu gani, hakuna cha oh, unafanyanga nini. Yani piga story za vile unataka kuendea gari Japan.
Piga story ya vile uko na vacation ya kwenda business tour, yani hakuna hati cha story ya magirlfriends, magirlfriends, magirlfriends. Jua magirlfriends mazee washa prove ya Kairo awezani na wao. Kairo mazee amekuwa na mademu wawili city girls. City girls mazee, Kairo amesota tu hivi jo kama wameingia ingia abana machezo. Unanipata? Alafu sasa kuna story ingine iko hapa hivi ya Khalif Kairo na ni story ya God. Unajua sisi wote tunapenda God, si ndio? Unless kama we ni atheist, but kama we unapenda God, kama yani we si atheist unapenda God, una get tunasema unamthankingi, unampanga, unampraise. But unajua mimi kuna element yenye mtu anaweza niongelesha mambo yake. Tuseme for example, nilikuwa na cheki story fulani pale X ya Nelson Amenya. Nelson Amenya kona bazenga fulani anaitwa David Manini ama ni Manini. Alimwambia amuokolee 10K USD. Hiyo ni hiyo si 1.2 million. Nelson Amenya, kama unashangaa ni mgani, unacheki yule boy aliexposing ile story ya JKIA kuuzwa, huyo sasa alikuwa anapeana hiyo story. So alikuwa anasema huyu David alimuibia 10K USD, na the first time yenye walipatananga ndio David aombe hii pesa, alikuwa anamchapia zile za mazee, ni God ndiye ametukutanisha, walai niokolee mazee, God nakwambia. Yaani wacheki mimi kuna design ukianza kunibongesha mimi, hata pastor, kuna design pastor mimi anaweza anza kunibongesha hivi, nimwangalie nishangae hii ni mambo gani? Sababu mazee, kusema ukweli, wasee wengi wanatumianga jina ya God kufanya wizi. Unacheki, ukiangalia tu tuseme ukweli, president wetu he is not at the best man tuko na yeye, unacheki, lakini yeye pia anatuambia story za God, story za church, na kwa church kuna commandments. Commandments zenyewe rais hazifuati, do not kill, unacheki, do not steal, unacheki, na ni God. Sasa Khalif Kairo kama business person, well, mimi siwezi judge relationship yake na God, but msee kaa mimi naweza chorea sana sana, ama ni mimi na overthink story, ama nyi mnachekiaje? Nyi mna overthink story? Sababu mazee, mimi kusema ukweli, hey, naweza nikashangaa sana. Imagine ati nimeenda kupiga deal na msee alafu ameanza kuniambia story za God. Hiyo deal ndaifungia hapo, sababu nimeona kitu Khalif Kairo anafanyia wasee na yeye ni mtu wa God.